Aden Duale amewataja wanaopinga bima ya afya ya SHA kama matapeli waliokuwa wanafanya ubadhirifu katika bima ya zamani ya NHIF. Muungano wa madaktari KMPDU bado haujaridhishwa na uteuzi wa Duale kuongoza wizara hiyo. Haya yakijiri, viongozi wa makanisa nchini NCCK wamependekeza bima ya SHA itupiliwe mbali. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno na uketo wa taarifa hii.
Waziri mpya wa afya Aden Duale sasa amedokeza kuwa iwapo utekelezaji wa SHA utafaulu, basi 60% za kliniki huenda zikasitisha huduma, akiwataja wamiliki wa kliniki hizo kama matapeli waliokuwa wakifyonza bima ya zamani ya NHIF.
I am telling you, mark my word today, the day SHA takes root, 60% of the many clinics you see in estates, they will close.
This idea of when the hyena wants to eat the child, it accuses them of smelling like goats must stop. We must stop pretending that they are introducing NHIF to fight corruption.
Akizungumza na runinga ya TV47, naibu katibu mkuu wa muungano wa madaktari nchini Daktari Dennis Miskellah ametilia shaka matamshi yake Duale, akisema yatasababisha vifo vya wagonjwa na wahudumu wa afya kupoteza ajira.
Private sector, those small facilities that they keep on calling cartels, those facilities scatter for 56% of Kenyans in this country.
Uteuzi wa Duale kuwa waziri wa afya umezidi kuibua hisia mseto miongoni mwa wahudumu wa afya wanaoibua maswali kuhusu ujuzi wa Duale kuongoza wizara hiyo.
We believe that Honorable Duale is a politician, but the Ministry of Health doesn't need a politician. We have tried politicians and they failed miserably. From the days of when we had Nakhumicha, who came and who had very flowery languages and could talk and all that, but very little to do.
Duale ana jukumu la kusuluhisha baadhi ya changamoto zinazokumba sekta ya afya, hususan utekelezaji wa bima ya SHA ambayo imekumbwa na vizingiti ambavyo ni pamoja na madeni ya hospitali za kibinafsi na zile za kidini, misukosuko ya teknolojia ya SHA pamoja na ukosefu wa ufadhili mwafaka kwa bima ya SHA, ikizingatiwa kuwa zaidi ya Wakenya milioni 14 hawatoi mchango wao wa asilimia 2.75 katika bima ya SHA.
The military were full of yes sir people. The Kenya Forest people are yes sir people. They're also officers. Over here, there's no yes sir, my friend. Over here is a no sir. Over here, we don't beg, we bargain.
Haya yakijiri, viongozi wa kidini katika muungano wa makanisa nchini NCCK kwa sasa wanataka serikali kutupilia mbali bima mpya ya SHA iwapo serikali imeshindwa kutekeleza bima hiyo.
If this is not feasible, then the Taifa Care should be scrapped and the nation reverts to NHIF.
Changamoto nyingine ambayo Duale anatarajiwa kutatua ni migomo ya mara kwa mara ya wahudumu wa afya ambao wanalalamikia kutotekelezwa kwa mkataba wa maelewano wa mwaka 2017 na ajira kwa wanagenzi.
If Duale is really keen on doing the right thing, he will not have to struggle because he has the ear of the president. So he can literally get executive orders on things that needs to be done. Yeah? So I hope he can use that power positively.
Muungano wa madaktari umesisitiza waziri wa zamani Daktari Deborah Barasa alikuwa bora kuongoza wizara hiyo. Elizabeth Atieno, TV47.
Naam, asante.